Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Hey, karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari na stori kali ambazo zinazidi kutrendi kila itwapo leo. Bwana, siku ya leo tunazungumzia issue ambayo imeenda viral sana na issue ambayo imezungumziwa sana kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na Zari the Boss Lady bwana, kusemekana kwamba ana ujauzito na tena ujauzito huo ukiwa ni wa nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond. Sasa ni issue ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii. Kwa hivyo siku ya leo utafahamu kiundani zaidi kuhusiana na issue hiyo ambayo imekuwa ikizungumziwa na baadhi ya mashabiki walio wengi, lakini pia kwenye baadhi ya peji nyingi sana kunako IG wamekuwa wakizungumzia swala hilo kwamba Zari the Boss Lady anayo mimba nyingine ya nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond. Kwa hivyo yote hayo utafahamu siku ya leo kupitia hapa Zedee Media. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady pamoja na nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond waliweza kurudiana kipindi cha nyuma sana. Yaani ni kipindi cha muda mrefu, sio sasa hivi kama jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakiona. Lakini pia kipindi cha nyuma ni kwamba walirudiana, lakini hawakuamua kuweka wazi tena mahusiano yao kama jinsi ambavyo ilikuwa zamani, na ndio maana hata ulikuwa unaona kwamba Zari the Boss Lady anaonekana akiwa na mahusiano mengine na vitu kama hizo, kwamba wao wawili waliamua kuishi maisha ambayo hawaweki tena mahusiano yao wazi zaidi kama jinsi ambavyo imekuwa ikionekana mara nyingi sana kunako mitandao ya kijamii. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba tunafahamu kwamba Diamond amekuwa akienda mara nyingi sana kule Afrika Kusini, lakini pia hata Zari amekuwa akija Tanzania na watoto wake, na kama jinsi ambavyo alikuja juzi kati na kuweza kutoa baadhi ya zawadi katika shule ya sekondari ya Zanak. Zilikuwa ni pedi ambazo Zari the Boss Lady aliweza kuzitoa katika shule ya sekondari ya Zanak ambayo inapatikana ambayo ipo jijini Dar es Salaam. Na ni kitu ambacho kila mmoja alikizungumzia na kumpongeza sana Zari the Boss Lady kwa kile ambacho alikifanya kuweza kutoa misaada kwa baadhi ya wanafunzi wa kike katika shule ile ya sekondari ya Zanak. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilivutia watu wengi sana mpaka kufikia hatua ya Zari the Boss Lady kuweza kupata ubalozi wa hiari wa kuitangaza Tanzania kimataifa zaidi. Kwa hivyo ni issue ambayo kila mmoja alimpongeza sana Zari the Boss Lady. Sasa issue ambayo ilitokea baadaye ni kwamba mtoto wa Diamond ambaye ni Tiffah, ambaye kwa sasa ni mkubwa na miaka 6, juzi kati hapo alifanyiwa birthday party. Kwa hivyo miaka yake imefika 6 kwa sasa na amekuwa ni mkubwa. Ambacho ni cha ajabu kidogo ni kwamba baada ya Zari the Boss Lady kuweza kufanyiwa interview, alizungumza kwamba hajarudiana na Diamond, lakini baadaye ikaonekana kwamba wamekuwa wakionekana sehemu tofauti tofauti baada ya Zari kuja Tanzania, lakini pia na baada ya Diamond kwenda kule Afrika Kusini, wanakutana sehemu tofauti tofauti, na ni sehemu ambazo wanakutana watu ambao ni wapenzi, eza wazazi na vitu kama hizo, lakini ni sehemu ambazo zaidi wanaonekana wapenzi na vitu kama hizo. Lakini pia jinsi ambavyo wamekuwa wakipostiana kwenye IG zao, inaonekana kabisa kwamba ni watu ambao wana mahusiano, na ni kitu ambacho wamekuwa kificha ficha kwa muda mrefu. Lakini mtoto wao ambaye ni Tiffah aliweza kuzungumza kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajategemea kwamba Tiffah anafahamu vitu vingi kuhusiana na mahusiano ya mama yake pamoja na baba yake. Alizungumza na kusema hivi, baba pamoja na mama wako in love. Na ni kitu ambacho alivyokizungumza Zari the Boss Lady, alihamaka sana kwa kitu ambacho mtoto wake alikizungumza, kwa sababu inaonekana kabisa hakutegemea kuona kwamba Tiffah anazungumza kitu ambacho amekizungumza kwamba yeye pamoja na Diamond wako in love na vitu kama hizo. Tunafahamu kwamba Tiffah ni mtoto ambaye hawezi kudanganya, kwa sababu amekuwa akiona vitu vingi sana, lakini pia amekuwa akiona baba yake pamoja na mama yake wanavyowasiliana kupitia video call na vitu kama hizo. Ni issue ambayo kila mmoja alizungumzia na ni issue ambayo ilienda viral sana. Sasa story ikaja ni kwamba Zari the Boss Lady akiwa anakuja Tanzania, basi huaga na kukutana na nguli huyo Bongo Flava, na mara nyingine inazungumziwa kwamba hushia baadhi ya vitu hasa kitanda na vitu kama hizo. Na baada ya Diamond kwenda kule Afrika Kusini, hapo ndipo story ikaenda viral sana, kwa sababu Zari hakuonekana na ule mshikaji wake ambaye anamuita Kimbae kwa muda mrefu sana. Na baada ya mwisho wa siku Diamond kwenda kule, ikasemekana pia kwamba wameweza kushare baadhi ya vitu, na ni kitu ambacho kimekuwa ni kawaida sana wao wawili kuweza kutana. Na mpaka Baba Levo aliwahi kuzungumza kwamba watu ambao wameachana kama Diamond pamoja na Zari the Boss Lady ni master wakubwa. Kwa hivyo wanapokutana lazima kuna kitu ambacho kinatokea, lakini pia ukiangalia ni kwamba ni wazazi. Na pia alizungumza na kusema kwamba inasemekana kwamba kuna kitu ambacho kinakuja ambacho ni mtoto na vitu kama hizo, kwamba Zari the Boss Lady anayo mimba nyingine tena ya nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond. Ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana kunako mitandao ya kijamii, na baadhi ya mashabiki kama kawaida wanatamani kufahamu ukweli uko wapi kuhusiana na haya ambayo yamekuwa yakizungumziwa kunako mitandao ya kijamii. Mmoja kati ya shabiki ambaye aliweza kuuliza swali katika IG ya Zari the Boss Lady baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuposti picha, tena ilikuwa ni siku ya jana. Shabiki huyo aliweza kuuliza kwamba ni kweli una mimba nyingine tena ya nguli huyu wa Bongo Flava, na je, ni kweli umerudiana na nguli huyu wa Bongo Flava Mr Diamond? Na Zari the Boss Lady aliweza kumjibu shabiki huyo, japokuwa baadaye aliweza kufuta kitu ambacho alikijibu, lakini sisi wataalamu wa mambo tuliweza ku screenshot kidogo baada ya kujibu, na mwisho wa siku tulivyoingia baadaye aliweza kufuta kitu ambacho alikiandika, lakini alisema kwamba swala la yeye kupata mtoto mwingine na nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond ni swala ambalo ni mipango tu ambayo wanaweza kuipanga na ikaweza kutokea, na kama ni kweli ana mimba basi itaonekana kwamba ana mimba nyingine. Lakini pia swala ambalo anasema la kurudiana na Diamond, anasema kwamba hawezi kulizungumzia kwamba amerudiana kweli na nguli huyo Bongo Flava au vipi, lakini alichokizungumza ni kwamba swala la yeye kupata mimba kama ni kweli anayo basi itafahamika. Lakini pia swala ambalo la kurudiana na nguli huyo Bongo Flava kama ni kweli amerudiana naye basi pia itafahamika. Ni issue ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii kwamba ni kwa nini Zari pamoja na nguli huyo Bongo Flava hawaweki wazi mahusiano yao kama jinsi ambavyo ilikuwa zamani. Je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Lakini pia nikukumbushe kitu kimoja, wengi wanafahamu The Rock. The Rock ni moja kati ya watu ambao ni maarufu sana duniani katika upande wa move, lakini pia alishawahi kucheza WWE kwenye Mereka na wengi wanafahamu The Rock. The Rock alikuwa na mahusiano na mpenzi wake ambaye waliweza kufanikiwa kupata watoto, tena walifunga ndoa kabisa, lakini mwisho wa siku waliweza kuachana na kila mmoja kuamua kuchukua za kwake 50. Lakini baadaye pia waliweza kurudiana, ikiwa ni kwa ajili ya kuwalea watoto wao na sio kwa ajili ya kuishi pamoja. Yaani mahusiano yao yakawa ni mazuri, kuwasiliana, kukutana, lakini kila mmoja akiwa tayari yuko na mahusiano yake. Hii inafananishwa kabisa na hii ya Zari the Boss Lady pamoja na nguli huyo Bongo Flava, kwamba huenda wasirudiane na kulea watoto, lakini huenda wasirudiane na kuishi pamoja, lakini ukarudiana kwa ajili ya kufanya kazi za kutengeneza pesa na vitu kama hizo. Ndio kitu ambacho The Rock alikifanya na mpenzi wake, kwamba kwa sasa wanamiliki baadhi ya makampuni makubwa sana ya filamu na pia wamekuwa wakiwa karibu sana kama jinsi ambavyo walikuwa zamani kama wapenzi, lakini sio kuwa wapenzi tena, ni kwamba wamerudiana tu kwa ajili ya kazi na kuwalea watoto wao na vitu kama hizo. Ni issue ambayo imekuwa ikifananishwa sana na mahusiano ya Zari pamoja na nguli huyo Bongo Flava, kwamba maisha yao ambao wanaishi kwa sasa ni kama The Rock pamoja na mpenzi wake, kwamba huenda wasioane, lakini pia huenda wasirudiane, lakini kurudiana kwao kukawa ni kwa ajili ya kazi na vitu kama hizo. Lakini kikubwa ambacho kinazungumziwa kwa sasa ni kuhusiana na mahusiano ambayo yapo kati ya Zari pamoja na nguli huyo Bongo Flava, yakiwa ni mahusiano ambayo ni kimapenzi, na kwamba Zari the Boss Lady anao mimba nyingine ya nguli huyo Bongo Flava. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akitamani kufahamu ukweli uko wapi, na Zari akasema kwamba hawezi kuzungumzia kurudiana na Zari ana Diamond, lakini pia anasema kwamba kama ni kweli na mimba basi itaonekana na itafahamika na vitu kama hizo. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akizungumzia swala hili, na bila shaka kwa upande wako na maoni mengi sana katika hili, dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare. Utakuwa umetisha kinoma.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.